Lazima tutoe. Hiyo ndio njia ya kumwabudu Mungu, ndio njia ya kumheshimisha Mungu wetu, ndio njia ya kumwonyesha Mungu yuko juu ya vitu vyote, yuko juu ya pesa zetu, yuko juu ya kazi, yuko juu ya ndoa, yuko juu ya watoto. Ni kuchukua sadaka ukampa. Ni pale unaposema Mungu, sijui hii wiki mtoto wangu atakula nini, lakini hii hela ambayo ningemlisha mtoto nimekupa. Maana kumwambia Mungu, wewe ndio Mungu, wewe ni zaidi ya mahusiano yangu, wewe ni zaidi ya ndoa, wewe ni zaidi ya biashara.
Amen. Amen.
Ibrahimu anapompeleka Isaka anamwambia Mungu, wewe ni zaidi ya huyu mtoto, wewe ni zaidi ya mke wangu, kwa sababu ule ulikuwa ni ugomvi mkubwa sana kati ya Ibrahimu na Sara. Ukisoma kwenye kitabu cha Jasha anaelezea Ibrahimu alipomtoroka toroka Sara, hakumwambia, haleluya.
Amen.
Hakumwambia, alitumia mbinu fulani. Mtu mmoja aseme amen.
Amina.
Tofauti na hapo ilikuwa ni hatari. Unamwambia kabisa kwamba ndio mtoto wake wa uzeeni kamoja ukamtoe. Hivi unaelewa maana yake nini? Kwanza unajua pale Sara mwenyewe anasema hivi, kweli huyu tulipewa na Mungu au nilibahatisha? Asije akamtoa atapata mwingine. We. Wamama nyie mnawajua. Mtoto mnaweza mkawa mlizaa wote, lakini kikatokea kitu akasema niachie mwanangu. Sasa unajua ni mwanake peke yake. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nafikiri Sara angemwachia tu Ibrahimu hivi. Angemwambia wewe kama unataka kutoa kamtoe Ishmaeli, huyu mwanangu muache. Sasa unajiuliza ni mwanako peke yako. Lakini Ibrahimu alitumia mbinu kwa sababu Mungu amesema nenda utoe. Hapo patamu. Hiyo simu yako Mungu akikwambia uitoe utaitoa? Au ndio na kusali naishia hapo. Kwa Mungu vya kusali ni vya hivi. Yaani nitoa nirudi kwenye katochi? Mungu hapana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Watu wa hapa kanisani, kuwa mwaminifu kumtolea Mungu.
Amen.
Hiyo ndio njia pekee ya kutufanya tuone msaada wa nani?
Wa Mungu.
Kuwa na kielehele. Hiyo ndio njia pekee. Mimi nawaambia ukweli. Alafu kimaliza kutoa sasa, nenda kwa Mungu. Mwambie Mungu nimekuja kudai sasa. Nishagafundisha hapa kanisani nikasema hivi, ukitaka kiwango chako cha uchumi kihame, badilisha utoaji wako. Yaani wewe kama kwenye bahasha ile sadaka ya ibada, hiyo sadaka ya kawaida waga inaitwa sadaka ya ibada. Haleluya. Sadaka ya kumwabudu Mungu kama hujui.
Amen.
Inaitwa sadaka ya kumwabudu nani?
Ya kumwabudu Mungu.
Sasa kama waga unatoaga buku, unataka uchumi wako uame, acha kutoa buku. Sema mimi nitaanza kutoa 2000. Kama unatoaga 2000, sema nitaanza kutoa 5000. Haleluya. Yaani jiambie, jilazimishe. Utafanya hivyo mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano. Inayofuata utashangaa ushagama kiuchumi. Kuna wakati nilisema sitatoa change. Nilikataa. Haleluya.
Amen.
Nilisema hamna. Yaani nitapambana inavyowezekana, ila nisitoe nini?
Change.
Na hapo nataka mwakani nianze kuwa natoa dola. Haleluya.
Amen.
Glory to God. Sasa unasema, ina mtumishi mbona sijisifu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunatiana moyo. Hapa tunatiana nini?
Moyo.
Moyo. Hey. Kuna mtu anapata kitu kipya leo.
Amina.
Tumalizie na imani. Waebrania 11 mstari wa 6. Tumalizie na imani. Hii sasa ndio pointi ya msingi kuliko hata hii ya sadaka. Lazima uielewe hii. Anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Watu wa Mungu, ukitaka Mungu akusaidie lazima umwamini. Lazima ufanye nini?
Ni mwamini.
Imani ni kitu cha muhimu sana kwenye kufanya wewe upokee msaada wa Mungu.
Je, unaamini Mungu atakupa kazi? Tuanzie hapo. Unaamini Mungu atakuponya? Kuna wengi tunaomba vizuri, tunagalagala, ila je, unaamini Mungu ameona magalagalo yako hayo? Unalia, ila unaamini Mungu ameona machozi yako? Unatoa, ila je, unaamini kwamba sadaka yangu Mungu ameiona, ameipokea na anakwenda kunibariki? Unaamini? Hivi nani ananielewa asubuhi ya leo? Biblia inasema amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba Mungu yupo. Kwa hiyo ukija kanisani ila haujaamini kama Mungu yupo, wewe hujaja kukutana na Mungu. Kinachotuconnect sisi na Mungu ni nini?
Imani.
Ni nini?
Imani.
Kwa sababu anasema amwendeaye Mungu lazima aamini huyo Mungu yupo. Kwa kama unatoa sadaka, unaamini Mungu anayepokea hii sadaka yupo.
Amen.
Ila ukitoa bila kuamini, hapo usije ukamlaumu Mungu. Usije ukamlaumu mtumishi.
Amen. Amen.
Sadaka yako inakuwa kama ya Kaini. Kaini hakutoa kwa imani na sadaka yake haikurudi. Haleluya.
Amen.
Usipotoa kwa imani inaenda. Waturudishage sadaka. Haleluya. Eti baada ya ibada unifuate mtumishi, samahani, leo nilitoa 20,000 lakini sikuitoa kwa imani, naomba unirudishie.
Amina.
Na toka. Nakwambia toka. Au naita polisi kabisa. Haleluya.
Amen.
Mimi najuaje kama ulitoa 20? Kama ulitoa 100, hata utuchezeka mchezo. Ita polisi, kamateni huyo. FFU. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Watu wa Mungu, tukitaka tumuone Mungu kwa viwango ambavyo sio vya kawaida, lazima tujifunze kufanya nini? Kumwamini.
Muamini Mungu.
Marko sura ya 9 mstari wa 23. Marko 9:23 anasemaje? Anasema hivi, Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie. Yote yawezekana kwake aaminie. Kwa hiyo ukiwa unaamini, Biblia inasema yote yanawezekana kwako. Mambo mangapi? Yote.
Yote.
Kwa hiyo ili uone msaada wa Mungu, muamini huyo Mungu sasa. Ile Mambo ya Nyakati 20:20 anasema waaminini manabii wake. Mtumishi anaweza akakutamkia neno, je, uliliamini? Shida inakujaga hapo. Je, unaamini? Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Kwa hiyo lazima tumwamini Mungu. Ukisoma Marko 11:24 anasema tukiomba tuamini tumepokea. Wapendwa, wengi tunashindwaga kwenye kuamini. Tunamwambia Mungu nitendee, Mungu nitendee. Sasa amini umepokea huo msaada, amini Mungu ametenda. Haleluya.
Amen.
Mara nyingi waga hatuamini, yani pale kwenye kuamini pale ndio kunakuwa na shida. Mungu anataka tumwamini. Mungu anatusaidia tunapomwamini. Mungu atatenda miujiza tukimwamini. Mungu atatupigania tukimwamini. Lazima uamini. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Amini tu. Yesu alimwambia yule Yairo, usiogope, amini tu. Huu mwaka nitaumaliza, we amini kwamba utaumaliza.
Amina.
Mtoto wangu hatakufa, amini kwamba hatakufa. We amini. Hivi kweli nitakuja kuwa na nyumba? We amini. Mungu anakusaidia ukishafanya nini?
Nikishaamini.
Ukishaamini. Haleluya.
Amen.
Kwa kama amesema atakusaidia, unakuwa unaamini atanisaidia. Amesema anajibu maombi yako, unaamini kwamba Mungu atayajibu. Amesema kwamba atakupigania mbele ya adui zako, unaamini kwamba Mungu atakupigania. Sasa ili imani yako ifanye kazi, lazima uwe unatamka. Lazima ufanye nini?
Lazima nitamke.
Tunamalizia na hapo afu twende tukaombe. Marko 11:23. Nani anisomee huo mstari? Marko 11:23. Nataka nikupe kazi wiki hii. Wewe ambaye kweli unamwamini Mungu, unatakiwa utamke. Anasema hivi: amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Alafu kisoma Mathayo 12, Mathayo 12 mstari wa 34 anasema kinywa cha mtu yanena ya ujazayo moyo wake. Kinywa cha mtu kinanena yanayoujaza nini?
Moyo wake.
Yes. Sasa nisikilizeni. Kama ndani yako unaamini, Biblia inasema unatakiwa uambie mlima ng'oka ukatupwe baharini. Sasa hili neno haliishi tu kwenye mlima. Sio mpaka uambie mlima. Unaweza tu ukajiambia mwezi unapata kazi.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Jumaa kuna watu nimewaambia hapa waende wizarani. Haleluya.
Amina.
Ende wizarani. Kawaambie mimi nilipata kazi lakini jina langu halijatoka. Hiyo ni imani. Kuna imani waga tunaita imani ya kulazimisha. Imani ya kutoboa dari. Hiyo ni imani ya kufanya nini? Kulazimisha.
Lazimisha.
Wale wakoma walivyoenda kwenye ile jeshi, ile inaitwa imani ya kufanya nini? Ya kulazimisha.
Ya kulazimisha.
Kuna Wakristo wengi hamna matokeo kwa sababu wewe uko pale pale, Mungu anashukaje? Kuna kakaangu mmoja ilipofika kipindi anataka kuoa, mambo alikuwa kwanza alikuwa hapati mchumba. Miaka inaenda tu na anazidi kukua. Siku moja alisimama kanisani kwenye madhabahu kama hivi kule nyumbani, akasema hivi, nina mambo mawili ambayo nataka niwaambie. Akawaambia la kwanza, akawaambia la pili, mwaka huu ninaoa. Kila mtu anamwangalia. Mwaka unajua kuna ile unaongea ushuhuda mpaka wazazi baada ya ibada wanakuuliza, wewe hayo mambo mengine usio unaongea, ujipange kwanza. Ushapata mchumba bado? Yaani aliona sasa nimesubiri na ikabidi siku moja mimi ni watu wakaanza kunipigia simu. Wananiambia bwana, huku kuna jambo. Jambo gani? Anasema hivi, mtumishi wa Mungu amesema mwaka huu anaoa. Hapo hata mchumba hana. Hiyo waga tunaiita imani ya kulazimisha. Imani ya kufanya nini?
Ya kulazimisha.
Yaani unaanza kuliongea jambo ile Warumi 4:17 anasema anayataja yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Yaani unaanza kuyataja mambo ambayo hayapo.
Amen.
Kuna mambo ukiyaongea hata akili yako itakucheka, waliokuzunguka watakucheka, mke wako, rafiki yako atakucheka, ndugu zako watakucheka. Ila hiyo inaitwaga imani ya kufanya nini?
Ya kulazimisha.
Kulazimisha. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Sasa wengi tunamwomba Mungu afu tunasubiri kazi itakufuata chumbani. Wale jamaa walitoboa dari wakamshusha mgonjwa. Biblia inasema Yesu alipoiona imani yao. Kwani asione wakiwa nje? Yesu alikuwa na macho ya rohoni. Alikuwa ni nabii, anaweza akakuona hata ukiwa huko. Imani ya kulazimisha na kufanya uchukue hatua. Kati ya sehemu ya kuchukua hatua na maneno yako pia ni hatua. Haleluya.
Amen.
Kinywa cha mtu kinanena ya ujazayo moyo wake. Tukitaka kujua moyo wako umejawa nini, tutasikiliza maneno yako. Kila siku unajitamkia matatizo. Ukikutana na watu wamechoka na wewe unajiunga nao, unaona kuwa umechoka. Ukikutana na waliochangamka unaona kuwa umechangamka. Ukikutana na watu ambao hawana hela unaona kuwa hauna hela. Wewe hapo bado hujawa mtu wa imani. Wewe ni bendera, fata nini?
Upepo.
Haleluya.
Amen.
Yaani ukikutana na watu wanaongea mambo ni magumu na wewe unaongea mambo ni magumu. Ukirudi ukakutana na watu wanaongea Mungu atatenda, na unasema Mungu kweli atatenda. Lazima uwe na kitu ambacho umekisimamia kwamba kwetu sisi Mungu ni msaada unaoonekana tele. Haijalishi kwa watu wengine wanaona ni, ila kwangu mimi nitabaki pale pale.
Amen.
Bwana hatanipungukia, Bwana hataniacha. Bwana atakuwa msaada unaoonekana tele wakati wa mateso.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa anasema atakayeuambia mlima huu ng'oka, hiyo ni imani.
Amina.
Imani inakufanya utende kama Mungu anavyotenda. Yaani kama vile Mungu alivyoumba ulimwengu kwa kusema, na wewe ukiwa na imani unaanza kutembea kwenye viwango vya kimungu, unaanza kutenda Mungu anavyotenda, unafanya namna ambavyo Mungu huwa anafanya, unasema kama Mungu anavyosema, na unapata matokeo ambayo angeyapata Mungu. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Hivyo nafikiri Yesu anasema amini amini nawaambia. Jamani, ukisoma kwenye Biblia ukaona Yesu amesema amini amini nawaambia, Hatani. Anasema ukiuambia mlima. Hivi wewe maneno yako yana kitu gani mpaka uambie mlima utoke? Kama sio kwamba Mungu amekufanya na uwe Mungu mbele ya mlima. Haleluya. Maana yake Mungu amekupa uungu.
Amen.
Imani inatufanya tuoperate kwenye viwango vya kimungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yes. Kwa leo inatosha. Haleluya.
Amina.
Kwa kama unataka msaada wa Mungu lazima umwamini.
Amen.
Tumwamini nani? Mungu.
Tumwamini Mungu.
Mtumishi wa Mungu akikutamkia neno, amini. Amini. Tembea na hiyo imani. Imani sio kuwa na kugeuka geuka. Imani inakuwa na msimamo mmoja. Imani inasimamia jambo moja. Imani inaambatana na kumshukuru Mungu. Unaanza kumshukuru Mungu kwa ajili ya kitu ambacho bado hakijaonekana. Kuna watu wengi akimwomba Mungu anasubiri mpaka aone kwa macho ndo ataanza kushukuru. Hiyo wewe una imani. Mtu wa imani anaanza kushukuru, Baba asante umeshanipa hela kabla hela haijaja. Wakati huko katikati ya kudaiwa kodi, wewe unaendelea kumshukuru Mungu. Mungu asante umeshanipa hela ya kulipa kodi. Mungu asante umeshanipa hela ya kulipa hili deni. Hivyo nafikiri wapendwa wengi, kwa nini tunamwomba Mungu atupate majibu? Huwa hatuamini. Hatufanyi nini? Tunaomba vizuri, tunagaragara vizuri, tunalia, tunatoa na sadaka, ila mwisho wa yote huwa hatuamini. Mungu anapendezwa tunapomwamini. Mungu anakusaidia unapofanya nini?
Ninapomwamini.
Hivi leo kuna mtu ananielewa?
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Hakuna kitu Mungu amesema humu ambacho hawezi kukufanyia. Wewe amini. Kama amesema anakuponya, amini Mungu ataniponya. Amesema atakujibu maombi, amini. Na simama hapo hapo. Kama ni kumshukuru Mungu, baki hapo hapo, endelea kumshukuru Mungu. Amka asubuhi, mshukuru Mungu. Sio unaamka umekunjamana. Mwambie Bwana asante umeshanijibu. Asante kwa sababu umenisaidia. Asante kwa sababu uko pamoja na mimi. Hiyo ni imani. Mambo hayataenda vile yanavyoonekana, ila we muamini Mungu. Imani ni kwenda kinyume na yanayoonekana. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yasiyoonekana. Mtu mmoja ananielewa?
Amen.
Yes. Wakati hali yote inaonyesha we bado ni mgonjwa, imani inakuonyesha kwa kupigwa kwake nimepona. Usisubiri mpaka umeuona uponyaji, usisubiri mpaka uzione hela ndio useme Mungu amekupa. No. Anza kumwamini Mungu, alafu vitu vitafata imani yako.
Amen.
Naomba tusimame. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo nimesema ili tumuone Mungu lazima.